Katika kuhakikisha dhana ya hapa kazi tu inafanya kazi, viongozi na wananchi wanapaswa kuwa wabunifu ili kuhakikisha jamii inahamasika katika kazi. Na hii ni miongoni mwa kazi za kibunifu zilizofanywa na mbunge Ritta Kabati kwa kushirikiana na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda.
Hiyo hiyo. Subiri
Kambi ya utoaji huduma za afya kwa wazee na walemavu iliyozinduliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mnamo tarehe 29 mwezi Septemba ni miongoni mwa kazi za kibunifu zinazoleta tija kwa wananchi. Pamoja na wazee kuhudumiwa kiafya, kambi hiyo ilizingatia mahitaji muhimu kwa wazee ikiwemo kupatiwa chakula wakati huduma ikiendelea. Na hizi ni miongoni mwa shughuli zilizofanywa katika kambi hiyo.
Ili tuende vizuri lazima
Yapo maswali mengi ya kujiuliza, lakini mimi najiuliza kwa nini kambi ya wazee na walemavu Iringa?
Madhumuni ya kuanzisha hii kambi, kwanza nilitoa ahadi kwa wazee. Nilitembelea wazee wa kata ya Igumbilo. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambapo kila mzee akisimama anasema, kila mzee akisimama anasema, hasa kutokana na kutofanyiwa check up, baadhi ya check up katika vituo vya afya ambavyo wanaishi. Sasa nikaona ni vyema kabisa nitafute madaktari bingwa, lakini nitafute taasisi ya wagonjwa wa wazee ili ile taasisi iweze kuja hapa Iringa, kwanza kabisa iweze kutoa elimu kama ambavyo leo mmeona kwamba wamepewa elimu ya uzee, elimu ya magonjwa ambayo sio lazima yatumie dawa. Sasa pengine hizi elimu tungewapatia wazee na wale watu wanaoishi na wazee, pengine tungeweza kupunguza kwa asilimia kubwa kabisa wazee wetu kwenda kwenye vituo vya afya, kwenda kwenye hospitali zetu, tungeweza kutibu wazee.
Na kwa Iringa iwe ni jambo la kila mwaka. Nilimwambia PM natamani zoezi hili sasa liwe ni la nchi nzima, waige. Ni kujipanga tu, ni vitu vinawezekana. Faraja walioipata mababu hawa ni kubwa sana, na watatoka hapa kwa kweli wanaridhika kwamba serikali imefanya kazi nzuri chini ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Sasa tusiache hiyo bahati, tuitumie ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Sasa nawaombeni sana wazee wangu. Najua maisha ni matamu sana, lakini kwa walivyowahakikishieni hapa, nendeni hospitali kama ndio hatua ya kwanza kwa kila aina ya ugonjwa utakao kusibu. Nenda kwanza hospitali, usikimbilie kwenda kwa huyo mtu anajiita mganga wa jadi. Mimi ni mlezi wa mkoa huu wa Iringa kichama, lakini ni mlezi wa mkoa wa Manyara vile vile kichama. Kaulita, nataka nikuombe sana, nataka wazo hili mimi nilihamishe nilipeleke tena kwenye mkoa wangu wa Manyara. Watakapokuja kuomba msaada kwako, basi kazi uliyoifanya hapa ya kuunganishwa na kina Dr. Sanana Manase na wengine, basi unifanyie hivyo hivyo ili nikafanye ile kazi pale. Pengine kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa tunasaidia wazee vizuri zaidi. Hili sitaki ningoje siku ya wazee, hapana. Hili taomba tulifanye mapema wakati wowote tu, kama mwendelezo tu. Baada ya tarehe 1 mwezi wa 10, basi na sisi tumehamishia pale kama sehemu ya kusaidia wazee mahali popote watakapokuwa. Kwa hiyo mimi nahama hapa na kwenda kwenye mkoa wangu wa pili, lakini nguvu kubwa nitaitoa huko.
Na hii ni kambi ya utoaji huduma za afya kwa wazee na walemavu iliyofanyika mkoani Iringa na kuhitimishwa kwa kamati na madaktari kutembelea mbuga ya wanyama ya Ruaha National Park.